Mpendwa rafiki yangu na mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikushukuru kwa wewe ambaye umeitazama channel hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja. Asante kwa kufuatilia ibada za asubuhi, za mchana na za usiku kama hivi, na asante pia kwa kumshirikisha mwingine ili aweze kusubscribe, a like na kucomment, ili tunapopandisha ibada kama jioni hii, basi aweze akapata notification katika simu yake na aweze kuabudu pamoja nasi. Ninajua kwa kweli kwamba tunayo mambo mengi yanayotushughulisha, na ikifika muda wa usiku kama sasa, haswa kwa jiji la Dar es Salaam, wengi wako kwenye foleni za magari na wanakuta wamefika nyumbani wamechoka, wakioga ni kama wanakaa kwenye sofa, wanaenda chumbani kupumzika. Na asante Mungu kwamba aliyetupa ufunuo huu ili tuweze kuomba pamoja nawe na kushirikiana neno la Mungu kwa dakika zisizozidi 15 ili tuweze kulitafakari na kumshukuru Mungu kwa pamoja. Basi mwana wa Mungu, ninakukaribisha katika ibada hii ya jioni, na tunaianza ibada hii tukilitaja jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kama una imani useme amen. Tafadhali tuanze kwa kuimba wimbo wa jioni, nami nitaimba wimbo wa jioni kutoka katika kitabu cha Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Nitaimba wimbo nambari 227. Wimbo huu unasema, kaa nami ni usiku tena, kaa nami ni usiku tena. Nitatumia ile sauti B, na kama umeufahamu sauti hii ama unaweza kufuatilia, basi karibu tuweze kuomba pamoja na Mungu akubariki kupitia wimbo huu. Kaa nami ni usiku tena. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami, kaa nami, kaa nami, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Rafiki yangu mpendwa, ni usiku huu tena ambao Mungu ametupa kwa neema yake, usiku wa siku hii ya Alhamisi, na tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotulinda na kututunza. Na ungefunika macho yako tumwombe Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa dunia yote, tunaliadhimisha na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya pumzi ya Pumzi ya uhai uliotupa. Asante kutulinda na kututunza kwa majira yale ya asubuhi. Asante kutulinda na kututunza kwa majira ya mchana ambaye ametuleta jioni na usiku huu. Tunakushukuru na tunalihimidi jina lako. Sisi ni wanadamu, sisi ni watoto wako. Mungu, tumekukosa kwa mambo mengi, kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu na kwa kutenda kwetu. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwamba ukatusamehe dhambi na makosa. Tumekukosa e Bwana, tumekukosa Yesu, tumekosa sana, tumekosea wewe na majirani zetu, ukatusamehe e Bwana. Hata pale ambapo hatukutenda wajibu wetu ipasavyo, ukatusamehe na kuturehemu e Bwana, na kuondoa majina yetu kwenye vitabu vya hukumu na kuandika majina yetu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu, ili sisi tulale tukiwa wenye msamaha wako. Futa dhambi zetu kwa damu ya Yesu na ukatukubali tena kama watoto wako. Tulale e Bwana kwa raha kwenye mikono yako yenye nguvu, na kama kwa kibali chako ukatuamshe tukiwa wenye nguvu na afya, tulihimidi na kuliinua jina lako e Bwana. Ninaifunika familia hii kwa damu ya Yesu. Ninamfunika baba huyo wa familia kwa damu ya Yesu. Ninamfunika mama huyo wa familia kwa damu ya Yesu. Ninafunika na wageni wake walioko pale nyumbani kwa damu ya Yesu. Ninafunika watoto wake wa kiume kwa wa kike na walio wadogo kwa damu ya Yesu. Mji huu wote ninauzingira kwa damu ya Yesu. Na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo ulivyosema unawazunguka wakuchao. Asante kuwazunguka kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kuwatendea mema e Bwana. Sisi tulale kwenye mikono yako e Bwana, adui asipate nafasi kwetu, kwa sababu tunajua usiku unapitisha mambo mengi na usiku mkubwa unapitisha mambo ya hatari. Ukatukinge na nguvu za giza, ukatukinge na mapepo na majini na maruani na kila roho za ushirikina. Baba, ukatukinge ili kiupendeza tukaione nuru ya kesho. Tulihimidi na kuliinua jina lako e Bwana, ukatukubali tunapoenda kula chakula chetu cha usiku na hata tutakapoenda kupumzika e Bwana, ukatande hema yako ya wema juu yetu, ukituponya magonjwa, ukiondoa maradhi kwenye miili yetu, ukikinga maneno magumu tuliyotamkiwa kuanzia asubuhi tulipoamka, wale wote waliotung'ata kidole, waliotusagia meno kwa hasira, hata pale walipoona tu sisi tumefanikiwa kuliko wao wakakasirika, na yumkini wakafanya vitendo vya kishirikina juu yetu. Tunavivunja hivyo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunajitangazia msamaha mbele zako, lakini ee Bwana ukarudi na kuturehemu, tulale tukiwa na nguvu na msaada wako. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wale walio wagonjwa waponye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumesema amen. Sema amen. Ninasoma neno la Mungu samahani, kutoka kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 25, kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 25 na mstari wa 26. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 25 na 26. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, na kama una imani sema amen. Ni Isaya mlango wa 43 mstari wa 25 na 26. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Sema tena amen. Neno la Mungu nasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nirudie tafadhali. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa rafiki yangu, katika ujumbe huu wa neno la Mungu ulioletwa kwetu kwa kinywa cha Bwana kutoka kitabu cha Nabii Isaya 43 mstari wa 25 26, kuna mambo makubwa mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni Mungu mwenyewe anajifunua kwetu Kwamba yeye ni Mungu anayeyasamehe makosa yetu na dhambi zetu. Yeye huyu Mungu wa rehema anasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yenu na dhambi yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Sasa kuna kitu cha muhimu sana hapa kwamba Mungu anapotusamehe dhambi na makosa, unajua kuanzia asubuhi mpaka mchana huu mpaka jioni hii na usiku huu tumemtenda Mungu dhambi nyingi sana. Sasa yeye anasema mwenyewe, yeye ndiye anayetusamehe dhambi na makosa kwa ajili yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Na la pili akasema basi unikumbushe na hutuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mpendwa, haki yetu, haki zetu ziko kwa Mungu, na Mungu ameturuhusu tunapoenda kwake tuhojiane naye, tueleze mambo yetu ili tuweze kupata haki yetu. Anasema tuhojiane, tuende kwake, tuhojiane naye, tumweleze mambo yetu aweze kutupa haki yetu. Kumbe kuhojiana na Mungu ni haki yetu. Kumbe kumuuliza Mungu mambo yetu ni haki yetu. Usiku huu unapoenda kulala kwenye kitanda chako, kabla ya kupotelea usingizini, pata muda wa kuhojiana na Mungu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako na watoto. Eleza mambo yako uweze kupata haki yako. Na nimependa sana alivyoanza, asema mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Upendwa rafiki yangu, tunaye Baba mwenye upendo anayesema kabisa, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kumbe tunaposamehewa dhambi na makosa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo tusijifiche kwenye dhambi zetu, tusijifiche kwenye makosa yetu tukidhani Mungu hayaoni. Anayaona, lakini anasema tunapoenda kumwomba Mungu msamaha, anapotufutia dhambi na makosa ni kwa ajili yake mwenyewe. Basi lihimidiwe jina la Bwana Mungu asiyetuacha wala kututoa mawindo katika makano ya adui. Yeye anatusamehe dhambi, anatusamehe makosa. Tusiache kumwomba Mungu msamaha wa dhambi zetu, na tukijua kabisa ya kwamba yeye anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Rafiki yangu mpendwa, mtoto wa Mungu unayefuatilia madhabahu ya Faraja katika akaunti ya YouTube, kumbuka Mungu anasema umkumbushe na uhojiane naye, eleza mambo yako uweze kupata haki yako. Usiku huu utakapokuwa kwenye kitanda chako, kumbuka kumkumbusha Mungu mambo yako, hojiana naye, mwambie pale uliposhindwa, na yeye ni mwaminifu na wa haki na atakusaidia. Unapoenda kulala, ninakutamkia baraka za Bwana, ulinzi wa Bwana, damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka itajwe juu yako, juu ya familia yako, mume wako na mke wako na watoto. Mlale salama kwa ajili ya Yesu Kristo mwenyewe, na ikimpendeza akuamshe ukiwa mwenye nguvu na afya, na tulihimidi jina la Bwana pamoja. Nakutamkia baraka, na wewe ambaye ni mgonjwa, utakapolala, shuka, blanketi vifanyike kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukuponya. Utakapovuta pumzi, upone, upone, upone kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana. Basi Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mliobarikiwa na Bwana sema amen. Nikutakia usiku mwema na karibu tena tulihimidi jina la Bwana kwa siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.